Chama tawala nchini Tanzania yani CCM kimemfukuza wanachama aliyewahi kuwa waziri wa mambo ya nje wa nchi hiyo Bernard Membe. Membe alikuwa akikabiliwa na tuhuma za maadili pamoja na viongozi wengine waandamizi, wengine wawili makatibu wakuu wa zamani Yusuf Makamba na Abdurrahman Kinana ambao wao hawajafukuzwa. Makamba asamehewa huku Kinana akionywa kwa karipio. Akisoma taarifa ya maamuzi ya kamati kuu ya CCM hii leo, katibu mwenezi wa CCM Humphrey Polepole amedai kuwa mwenendo wa Membe umekuwa si wa kuridhisha toka mwaka 2014. Kamati kuu imeazimia kwa kauli moja kwamba Bernard Membe afukuzwe wanachama wa CCM. Uamuzi huu umekuja baada ya kuwa taarifa zake ndani ya chama zinaonesha mwenendo wake kutoka mwaka 2014 ambao katika chama amewahi kupata adhabu nyingine ambazo zingeweza kumsaidia kujirekebisha, ameeleza Polepole. Kwa mujibu wa Polepole, uongozi wa chama hicho umeazimia kumsamehe mzee Makamba kwa kuwa amekuwa mtu muungwana na mnyenyekevu kwa mamlaka ya chama na ameomba asamehewe kwa barua. Mzee Kinana amepewa adhabu ya karipio kwa mujibu wa kanuni, atakuwa katika hali ya matazamio kwa muda wa miezi 18 ili kumsaidia katika jitihada za kujirekebisha. Hatakuwa na haki ya kugombea nafasi ya uongozi kwenye chama, japo ataruhusiwa kupiga kura kama atakuwa na dhamana hiyo, ameeleza Polepole. Kwa kupitia ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Twitter unaoaminika kuwa ni wa kiongozi huyo, Membe ameahidi kuliongelea jambo hilo hivi karibuni. Namnukuu Membe akisema, Watanzania wenzangu, nimepata habari ya kufukuzwa kwangu kutoka kwenye chama changu cha CCM. Simu zinamiminika hadi nashindwa kuzijibu. Tulieni, nitapata muda wa kuongea na wote muda si mrefu, amesema Membe. Watanzania wenzangu, nimepata habari ya kufukuzwa kwangu kutoka kwenye chama changu cha CCM. Simu zinamiminika hadi nashindwa kuzijibu. Tulieni, nitapata muda wa kuongea na wote muda si mrefu. Membe, Makamba na Kinana walipelekwa katika kamati ya maadili ya CCM mwezi Disemba mwaka jana, na taarifa ya chama hicho ilidai kuwa viongozi hao pamoja na makada wengine watatu ambao walisamehewa walikidhalilisha chama mbele ya umma. Makada ambao walitangazwa kusamehewa ni January Makamba, Nape Nnauye na William Ngeleja ambao wote walimuomba radhi mwenyekiti wa CCM na rais wa Tanzania John Pombe Magufuli. Baadhi ya mazungumzo ya simu ya wanachama hao sita wa CCM yalivujishwa kwenye mitandao nchini Tanzania wakizungumzia masuala mbalimbali kukihusu chama cha mwenyekiti wake. Sehemu ya mazungumzo yaliyovuja ya mzee Yusuf Makamba na Kinana ni pamoja na kuandaa taarifa ya malalamiko dhidi ya mwanaharakati anayetambulika kwa jina la Musiba kwa kuwadhalilisha bila kuchukuliwa hatua yoyote na kuhoja analindwa na nani. Kwa upande wa Membe, licha ya kusikika kwenye mazungumzo hayo yaliyovuja, amekuwa pia akituhumiwa na baadhi ya wanachama wa chama hicho kuwa anajipanga kumhujumu Magufuli katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Membe amekuwa akihusishwa kwa muda mrefu na mipango ya kutaka kugombea tiketi ya urais kupitia CCM mwaka huu, hatua ambayo baadhi wanaitafsiri kama usaliti. Japo katiba ya CCM inaruhusu hilo, imekuwa ni ada ya chama kumwachia rais aliye madarakani kupita bila kupingwa kwa awamu ya pili ya urais. Baadhi ya watu tayari wanatafsiri kufukuzwa kwa Membe ni kutokana na kuhusishwa huko na mpango wa urais. Kiongozi wa chama cha upinzani cha ACT Wazalendo Zitto Zuberi Kabwe kwa kupitia mtandao wake wa Twitter amepeperusha maoni yake na kuhusisha urais na kuzo wanachama wa Membe. Chama kikongwe kimetekwa na mtu mmoja. Mwanachama kaonesha nia tu ya kugombea urais ndani ya chama, kafukuzwa wanachama. Bernard Membe wamekutua mzigo hawa. Simamia unachokiamini na historia itakuweko unapostahili kwamba ulikataa udikteta ndani na nje ya chama chako, ameandika Zitto.